Hayawi hayawi hatimaye huwa. Na sasa mwisho wa likizo kwa wanafunzi wa darasa la nne na la nane pamoja na kidato cha nne inatarajiwa kufikia kikomo siku ya Jumatatu, wanapotarajiwa kurejea shuleni baada ya zaidi ya miezi 6 nyumbani. Huku wazazi wakiendelea kulalamika kuhusu ufunguzi wa ghafla wa shule hizi, baadhi ya wanafunzi wanahofiwa kusalia nyumbani baada ya shule walizokuwa wakisomea kufungwa. Shule ya Lake Baringo ni baadhi ya shule zilizosombwa na mafuriko katika kaunti ya Baringo, na kwa sasa wazazi wanasema kuwa muda uliosalia kabla ya siku ya ufunguzi wa shule ni mchache mno kuhamisha wanafunzi hao katika shule nyingine.
If schools were to open next week as has been announced, it means the candidates of these schools will have to be placed in neighboring schools where they can learn with those in those particular schools.
Katika kaunti ya Kirinyaga, mkurugenzi mkuu katika shule ya kibinafsi ya Mwea Brethren, Joseph Maina, aligeuza shule yake na kufuga kuku baada ya shule kufungwa mwezi Machi, na sasa anasema kuwa iwapo serikali haitampa fedha za kuhakikisha kuwa ameweka mikakati inayotarajiwa na Wizara ya Afya, basi hayuko tayari kurejesha wanafunzi katika shule hiyo.
Sasa kusikia watu watafungua tarehe 12, mimi nastuka sana na nashindwa nitafanya namna gani. Ndiposa ninasema aidha wazazi wakuje tusaidiane na wao jinsi ambavyo tutaondoa nini, tutaondoa hizi kuku, ama sio hivyo basi serikali iingilie kati na inisaidie. Na najua kitu kimoja, serikali ina uwezo. Kama private schools tumeahidiwa bilioni 7 ambao tunaweza kugawanya, na niliangalia nikaona milioni 2 siwezi kosa, na hizo zinasaidia kufanya nini? Kujitayarisha na kujiandaa kupaka vya madarasa rangi na pia kurekebisha dining hall na kuku zangu ziondoke, pesa zangu zirudi.
Kulingana na waziri wa elimu Profesa George Magoha, shule za serikali zinatarajiwa kupokea fedha hapo kesho, huku akisema kuwa iwapo ufunguzi wa madarasa yaliyotajwa yatafaulu, basi wanafunzi katika madarasa hayo mengine wanatarajiwa kurejea japo kwa utaratibu.
Children must wear masks. They must wear masks in school. And I'm challenging every other person, should a child come to school without a mask, rather than sending that child away, make sure you get a mask for that child.
Jiji na Magundu, K24, saa 1.